Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com, na leo ikiwa ni Agosti 20 mwaka 2021, Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba amekutana na waandishi wa habari, na katika mkutano huo amezungumzia tozo kwenye miamala ya simu na ametaja kiasi kilichopatikana tangu tozo hiyo ilipoanzishwa. Na hii ni sehemu ya video akiwa anazungumza kwenye mkutano huo. Mimi ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Edwin TZA.
Katika wiki 4 hizi ambazo tumefanya hii shughuli, wakati tukisubiri marekebisho haya tunayopanga kuyafanya ambayo nitawaambieni hapa mbele kidogo tunakoenda kwa hatua ambazo tumeshafikia na maelekezo ambayo ya viongozi wetu ambavyo tumeshayafanyia, nitasema hapo mwishoni. Kwa sababu hii ilikuwa sheria ya bunge iliendelea kutekelezwa wakati tunafanyia kazi hizo numbers kwa kadri tulivyoelekezwa. Lakini katika kipindi hicho ambacho shughuli hii ilianza hapo tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka hivi tunavyoongea leo, ukioanisha na mapendekezo tuliyokuwa tumepangilia, tayari tumeshakusanya bilioni 48 milioni 489 laki 2 na 25 na 670. Bilioni 48 milioni 489 laki 2 na 25 670. Na kwenye hizo tayari tulishapeleka zaidi ya bilioni 22 kwa ajili ya vituo vya afya kwenye maeneo ambayo hawana vituo kabisa, ambapo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni zaidi ya vituo 90 vya afya kwa wiki mbili. Na waziri mwenye sekta atasema kiwango hicho naamini atakuwa alishapokea. Na leo hii tumeshapeleka nyingine zaidi ya bilioni 15 iende kwenye eneo hilo hilo, ambapo itafanya vituo zaidi ya jumla ya zaidi ya vituo 150 sasa kwenye maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na kituo. Lakini zaidi ya bilioni 7 zingine kwa ajili ya madarasa kwa ajili ya kujiandaa na kupokea watoto wale wa form 1. Kwa hiyo waziri mwenye sekta atakuja atasema kwenye jinsi alivyopangilia baada ya kuwa za kwanza ameshapokea, na nadhani na hizi zingine zitakuwa njiani kati ya leo au kesho, mpaka Jumatatu zitakuwa zimeshasomeka kwenye akaunti yake, kufanya kiwango cha bilioni 48 na milioni 489 kwa ajili ya maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na vituo vya afya na kwa ajili ya maeneo yale ambayo yana shida kubwa ya madarasa, na tunategemea kujiandaa nayo tunavyoelekea kwenye kupokea kidato cha kwanza mwaka unaoanza. Lakini kwenye sheria hii tulivyoitunga ilikuwa ni sheria inayotumika pande zote mbili. Tunapofanya sisi upande wa mainland, kule na kwenyewe wanatumiana fedha na wenyewe wanatumiana fedha, na taratibu zetu zile za makubaliano ya ndani ya muungano, yale wanayofanya wao kwenye uchumi wao na yenyewe inaangukia upande wao. Kwa hiyo kwa utaratibu huo huo ndani ya wiki hizo 4 na upande wa Zanzibar wameweza kukusanya bilioni 1.66, ambayo hiyo ni kwenye shughuli zinazofanana na hizi za kwetu kwa upande wa pili wa muungano. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kwenye upande wa miezi hii minne, eneo hilo moja la shughuli hizo ambazo wananchi wamefanya na eneo hilo moja Lina matokeo. Lina matokeo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wachukue hivyo hivyo kwamba hii nchi ni yetu. Yaani kila Mtanzania pale ulipo, hii nchi ni yako. Pesa hiyo ni yako na hii iliyokusanywa ni yako. Na hivi vituo 150 vya afya vinaokoa maisha ya watu wako hapo hapo ulipo, ni watu wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Na madarasa haya zaidi ya 500 ni watoto wako, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na utaratibu tuendeshe vipi vizuri zaidi ni wetu sisi sote. Ndio maana sisi tumepokea sana hayo na tumepokea na maelekezo na tutafanyia kakazi hako ambako nitakasema hapo mbele ambako kako vizuri tu, wala watu wasiwe na mashaka. Na serikali ni sikivu na imepokea maelekezo. Na sio hilo tu, na katika utaratibu wa kawaida mtaona kwamba malengo hayaathiriki na shughuli zimeendelea vizuri tu. Milioni 9.9, miamala milioni 9.9, milioni 10 na milioni 10.0 ni plus au minus. Yaani kama ulikuwa na 10.0 kabla na baada ya utekelezaji ukawa na milioni 10, milioni 10 nukta, ama hiyo hapo ukawa na milioni 10.9, milioni 10.5, ukawa na milioni 10 nukta moja ni plus or minus. Ukiwa na milioni 10 na 9.9 ni plus or minus. Kwa hiyo kwanza tusitetemeshe sekta, lakini la pili uzito tuweke kwenye kwamba tuna njia ambayo inaweza ikafanyika kwa ufanisi zaidi bila kuathiri shughuli zenyewe za watu wetu, kwa sababu watu wetu kule wanapofanya hizi shughuli wanajitafutia maendeleo kwenye maisha yao. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi sana ambalo tumelipa uzito, na tunakokwenda pia tunatarajia sisi kama Wizara ya Mipango tunaamini na tunatarajia kwamba tunakokwenda tutaongeza spidi ya utumianaji wa fedha. Yaani tunavyopeleka bilioni 48.5 kwenye uchumi wetu kule kule kwenye maeneo yetu tunakoishi, naenda kuongeza kasi ya utumianaji, kwa sababu kutumiana fedha kiuchumi ni function ya purchasing power. Yaani kutumiana fedha inategemea sana fedha unayoishika kwenye mkono ambayo iko tayari kwa matumizi. Na sisi Tanzania ni nchi ya kijamaa, mtu yeyote anapopata fedha, hata ninyi hapa mkitoka vizuri vizuri, la kwanza mnawaza nani alikuwa na shida ambayo sikuwa nimeitekeleza kwa sababu sikuwa na kipato. Hivyo ndivyo Watanzania tulivyojengwa tangu mwanzo.